Wenzetu wanapitia katika wakati mgumu. Chadema inasambaratika. Chadema wameanza kulumbana. Chadema mmeona wanarushiana makonde Arusha. Chadema mmemsikia Lissu anaongea tofauti na mwenyekiti anaongea tofauti. Yajayo msishangae. Sasa sisi tunasema adui yako, adui yako. Sisi tunataka kupita kwa kishindo, wakati hawa wako katika matatizo makubwa. Msipoteze muda wenu kuchagua wagombea ambao chama chao kina mgogoro mkubwa. Na mimi nataka niwaahidi, baada ya uchaguzi mtasikia kitakachotokea Chadema. Nitakuja kusema baadaye, lakini mtanikumbusha leo nimewaambia nini kitatokea. Msipoteze muda wenu, chagueni wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Mapinduzi, tunao sisi utaratibu wa kuwa na kura za maoni kwa ajili ya kuwapata wagombea kwenda katika vyombo vya dola. Ndio chama pekee ambacho kina uwazi katika kuwapata wagombea. Wenzetu wale hata majina yao hayafai kusema hiki chama ndio cha demokrasia, wakati hata wagombea wao hawajulikani wanapatikana vipi. Moja ya sifa utaambiwa kamanda huyu, kamanda achukue mtaa huyu, mnamuonaje? Anaweza kuwa binamu, mjomba, shangazi, si nani. Kwa hiyo anapeana kamanda apewe mtaa. CCM ndio chama chenye demokrasia ya wazi namna ya kuwapata wagombea, na katika hili nitalisemea kwa mchakato huu wa CCM. Nataka niwaambie Watanzania mnaotufuatilia, CCM imewaletea wagombea safi ambao wako tayari kuwaletea maendeleo. Mgombea utakayemuona kama mjumbe, mgombea utakayemuona kama mwenyekiti wa mtaa, mgombea utakayemuona kama mwenyekiti wa kitongoji, mgombea utakayemuona kama mwenyekiti wa kijiji, hilo ni jembe, ni mtu safi aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Ya wagombea. Lakini kikubwa, CCM kama chama kiongozi, chama kilichopo madarakani, lengo la chama ni kushika dola. Naomba nirudie kutangaza, CCM kwa kuelewa hilo, hakuna nafasi tumeacha wazi. Tumeweka kila nafasi mgombea nchi nzima. Tumeweka wenye viti wa vijiji nchi nzima. Tumeweka wenye viti wa vitongoji nchi, tumeweka wenye viti wa mitaa. Hakuna mahali tumeacha. Wenzetu hawa, nilikuwa namsikiliza juzi Mbowe amesema, aliongea akasema kwa maeneo ya mjini tulijipanga tuweke watu 85%, lakini tumepata 61%. Nikasema mwenyekiti wa taifa anaweka malengo ya 85%. Kwa hiyo Mbowe amewathibitishia Watanzania Chadema hawako tayari kushika dola, kwa sababu wangeniambia tulitegemea 100%. Kwa hiyo kumbe hata wao wenyewe waliweka asilimia ndogo, na ndio maana hapa nakubaliana na ndugu yangu Tundu Lissu, ni mkweli, alisema sisi hatuwezi kuweka wagombea kila mahali. Kwa hiyo Mbowe amethibitisha kauli ya Lissu, na hapa kuna namna, kuna tatizo ndani ya Chadema. CCM oye! Kuna wengine mtakuja kutuchanganyia, sio sera zao. Yeye katumwa kupinga tu. Tunataka watu wanaoguswa na maendeleo ya Watanzania. CCM oye! Lakini lingine, CCM ndio chama chenye dhamana na wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo.
Wengine wale hawana dhamana yoyote. CCM ndio yenye dhamana, wengine hawana dhamana. Na ndio maana tukisema dhamana yetu ni kuwaletea wananchi maendeleo, dhamana yetu ni kuangalia makundi ya wajasiriamali, mama ntilie, boda boda, mikopo ya 4%. Sasa ile 442 tuna dhamana hiyo. Wale wenzetu mliwahi kusikia Mbowe anaongelea habari ya 10% ya mikopo? Mliwahi kusikia Chadema anapigania mikopo kwa kina mama? Mliwahi kusikia Chadema anapigania mikopo kwa vijana? Ni kwa sababu hawana dhamana hiyo. Na wanajua ukiwawezesha vijana wakipata shughuli za kufanya, ukiwaambia maandamano hawatakuja. Kwa hiyo ndio maana wanakuambia komaa kamanda, komaa kamanda. Yaani wewe usiwe na biashara, usikope, komaa.